Mimi naitwa Ahmed Mitachacha, ni mwenyekiti wa mtaa wa mahakama na ni mjumbe wa Ward C kata ya Sekei. Fedha ambayo imeliwa, imechukuliwa bila idhini ya wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata ni fedha ambayo ilitolewa na mheshimiwa mbunge kutoka mfuko wa jimbo baada ya kukaa na yeye kumlilia kwamba sisi kata ya Sekei huwa tupati miradi, tunaibua miradi kero za wananchi, lakini haitekelezeki, haifanyiwi kazi. Kwa tukamwomba kwenye mfuko wa jimbo atupatie fedha angalau tutengeneze miundombinu kwa wananchi wetu kata ya Sekei, barabara. Kwa wana wenye viti wote sita tukakubaliana kwamba fedha hizo zielekezwe kwa barabara iliyoko mtaa wa Sanawari, barabara ya Sanawari ile pale, kwa sababu ni mbaya kwa kweli. Masika ni mbaya, kiangazi nayo ni mbaya. Tukasema zote ziende huko. Kwa kweli mbunge kama mwakilishi wa wananchi akasema mimi nitajitahidi, nitawapatia fedha. Alituuliza fedha kwamba hizo fedha ziingie kwenye mtaa. Tukasema hapana, mtaa hauna akaunti, kwa hiyo ziingie kwenye akaunti ya kata. Kwa hiyo sisi tutazitumia kukupitia fedha ni force account. Force account ile miradi ile tutasimamia sisi. Sasa kweli fedha imekuja, mbunge ameingiza shilingi milioni 15 za kuanzia. Milioni 15 za kuanzia. Astonishing, cha kushangaza. Mbunge alipoingiza, mimi alinipigia simu. Mwenyekiti wa wenye viti, mimi ni mwenyekiti wa wenye viti wa kata ya Sekei. Nimewaingizia zile fedha. Tukasema asante, tunashukuru. Kampigia na Mheshimiwa Godfrey kwamba fedha zimeingia, ambaye mradi uko kwake sasa, mwenyekiti wa Sanawari. Akaniambia bwana zimeingia, na zimeingia, lakini akafahamisha na chama vile vile kwamba ni jamani, nimesaidia huko ile barabara, sasa mkae muone namna gani ya kufanya kutengeneza nini, kutumia fedha hizo mweke zitumike. Sasa mheshimiwa huyu kadakia kwamba yeye ndiye pesa zimekuja kwa niaba yake. Tukaanza kuguna, zimekuja kwa niaba yake vipi? Sasa ndio wakati huo sasa mtendaji huyu ni mgeni, kaanza kumsuka, kumtishia tishia, kwa sababu ni mgeni, kumtishia tishia, vitisho vyake vile vya kutishia tishia watu. Kijana akaona, huyu si ndio mwenyekiti wangu? Sasa anajua ndio msimamizi wa swala zote. Kwanza mwenye diwani katika majukumu yake anayo kama 8 9 hivi. Moja ni kusimamia utendaji wa watumishi kwenye kata. Pili ni kuallocate, kuangalia zile fedha zilizokuja zinatumika kwa makusudio yaliyokusudia, lakini akishirikiana na nini? Na kamati ya maendeleo ya kata. Na sisi kama wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba fedha zote zinazokuja za force account au miradi yote ndani ya kata, fedha zilizokuwa allocate ni lazima tuambiwe na tusimamie, tufuatilie. Hakutaka. Akawa mababaisha mtendaji kwamba wewe, yeye na mtendaji ndio watasimamia. Kwa hiyo akamuingiza kama fedha zitoke, wakatumia ujanja ujanja. Sasa alipopata ajali mara ya kwanza mtendaji, maana alipata ajali ya kwanza ya pikipiki, tukajiuliza huyu amekuja kwani matatizo yake kwa nini namkumba? Ajali ya pili, ya tatu kuvamiwa na ujambazi, kupigwa huko. Huyu kijana amekuja na mkosi gani? Ana matatizo gani? Sasa matatizo hayo baada ya kufuatilia sisi tumegundua kwamba ni baada ya ile fedha ambazo fedha hizo milioni 12 zilitoka tarehe 15 mwezi wa, kama sikosei, mwezi wa 11. Maana kabla ya kuandika Hiyo ni mara ya pili nafikiri kwa nataka kutoa fedha. Alinifuata akaniambia, mwenyekiti, kuna fedha tulipewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ukuta sana wali hapa, ambazo sasa ndio hiyo nataka kuzichota na zenyewe. Mara kwanza alishachota milioni 12, sasa anataka kuchota hizi katika milioni 30. Kamfuata mtendaji akamwambia zile fedha zitakiwa zitoke benki, kwa sababu zisipotoka zitakuwa reallocated kwenda Moshono. Zikisha kwenda reallocated basi sisi tumekosa. Kwa mtendaji huyu ndio mara yake ya kwanza kuingia kwenye miradi, hajui taratibu za PPRA. Akatoa, wakashirikiana nao na ma signatories ambao ni si waaminifu, mmoja wapo ni tunasema ni mtu wake wa karibu, akatoa. Lakini signatory wa kwanza alikataa akisema hapana, siwezi kutoa fedha mpaka nione muhtasari wa, siwezi kusaini cheki mpaka nione muhtasari wa kamati ya maendeleo ya kata. Wameamua kutoa shilingi, wameamua pesa itoke kiasi gani na zinakwenda wapi. Akakataa. So wakatumia signatory moja hapo, wakatoa fedha benki. Ndio sasa tukaanza kufuatilia kulikoni, ndio tukagundua. Nikamwambia mtendaji, nipe niletee bank statement, niletee bank statement. Lakini tunaweza kugundua ni baada ya ile kamati ya ulinzi na usalama kutembelea miradi iliyokuwa yote ambayo ilipewa fedha za kwenye force account. Mimi ni mmoja wapo, Sekeni nilipewa nani sana wale, sorry, Kijenge nilipewa milioni 24 kwenye kukarabati madarasa matano. Nikatengeneza madarasa matano, kaongeza moja na store madarasa 6. Lakini hapa alimtishia mwalimu. Kuna vitu alimtishia mwalimu kwamba katika fedha hizo zilizopewa toa milioni 18 unipe, lakini Chacha asifahamu. Usimshirikishe Chacha kwenye hizi fedha. Chacha asifahamu. Sasa mwalimu akaanza kujiuliza kwa nini Chacha asifahamu? Kuna nini hapa? Umeelewa? Kawatisha tisha hapa, kawatisha tisha hapa. Lakini mwalimu alishaniambia, nikamwambia hapana. Mimi nakwenda kwenye msiba, usifanya moja mbili, fanya kwanza, tangaza tenda, ita mkutano, wafahamishe kamati ya shule kwamba tumepata fedha kwa ajili ya hii na hii na hii. Hii tenda tutakuja kufungua wakati nikija. Tukafungua, tukapata watu. Kwa hiyo tukaendelea. Kwa hiyo ile milioni 18 haikutoka. Ndiye akamtishia mwalimu, hata ukienda kwa afisa elimu atakwambia. Alikuwa anakumshtaki kwamba kumtishia kwamba amemdharau, aondoke, awe demoted, ahamishwe. Kwamba sita, mwalimu kama hatafanya hivyo hatahakikisha kwamba kino mgongo chake hata kila. Kweli kusema hapana, sio kujaribu, utafungwa. Kwa hiyo tukaendelea, tukagundua kwamba kweli huyu si kimwakilishi wetu ambaye ni straightforward. Sasa ndio tukafanya WDC hapa, ilikuwa inazungupigwa pigwa danadana mpaka hii tarehe 9 tuliyofanya tulimlazimisha, ni baada ya TAKUKURU na mkuu wa wilaya kuagiza, tulipewa wiki mbili tutoe taarifa ya mapato na matumizi miradi yote. Mpaka leo ndipo tuweze kufanya hiyo. Hata mkutano wa wananchi wakati hatujafanya kufahamisha matumizi ya pesa tulizopata, miradi iliyofanya tuliyopata hatujafanya. Bado tuko katika mivutano haya. Ndio tarehe ngapi hiyo? Tarehe 9 tupaka WDC sasa hapa. WDC tarehe 9 mwezi wa 5 tukahoji hii pesa ilitokaje benki? Milioni 12 ilitokaje benki? Kwa idhini ya nani? Kawa na kigugumizi. Oh, naombeni munipe wiki mbili. Hiyo fedha itarudi. Wiki mbili. Wiki mbili zimekaa elapse. Tukakutana tena kwenye tathmini kupitia mradi wa, tumepata mradi mwingine wa kutengeneza mfereji sana nani hapo Naurei. Ndiye akaleta milioni 1, akasema peleka benki. Iingizwe kwenye account, kwenye jina lako. Kwa hiyo bado tunamdai milioni 10 na kwa hiyo ni bahati mbaya sasa Kijana ambaye alikuwa mtendaji wetu, na bahati mzuri kumbukumbu zote alizokuwa na walivyokuwa wakiwasiliana tunazo. Sisi tunangojea tu. Tunangojea tu tuje tuzitoe hadharani, tuzitoa tu. Lakini tumeandika sisi wenye viti, barua yetu imekwenda kwenye chama kata, imekwenda kwa afisa kwa viongozi ngazi za juu huko, kuambia kwamba kuna 1 2 3 ndani ya kata yetu. Kwa tunangojea sasa, tunangojea chama kitujibu, kimuite. Sisi tunataka ni fedha yetu. Akishaileta bado kuna maswali tutamuuliza. Ulitoa ulikuwa na maana gani? Ulikuwa unapeleka wapi? Kwa idhini ya nani? Huo ndio utaratibu. Bado tutataka tumuulize. Kwa kifupi ndio hivi. Sasa kijana amekwenda mbele ya haki. Lakini pamoja na kwamba amekwenda mbele ya haki, sisi hatutaacha. Hiyo milioni 12 alitoa tarehe 15 mwezi wa 11. Na ukitaka hata bank statement ninayo. Bank statement ninayo. Aliyeshiriki kusaini hizo ni Dorothy Msaru, signatory, ndiye aliyesaini. Na maana kuna category A na category B. Category A yuko Dorothy Msaru na Hatibu Bahai. Hatibu Bahai alikataa. Kwa hiyo Msaru, Dorothy Msaru ndiye aliyesaini hiyo. Na wakishirikiana na nani? Na mtendaji category B. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu wawili. Kwa hiyo pesa inatoka kwa pesa kwa watu hawa, kwa watu wawili. Ndugu yangu mwandishi wa habari, maumivu yetu ni makubwa mno. Hayawezi kuelezeka. Maana tunaonekana wote ni wezi. Hatuna thamani mbele yao. Kitu kidogo hicho. Kitu kidogo hicho. Je, tungepewa kama milioni 600 ambazo zinakuja kwa ajili ya sekondari, zingekuja ingekuwaje?
Kama milioni 12 zinaliwa.
Sembuza sasa hii milioni 15 umechukua. Milioni 10 na milioni 24 hii ya shule ulitaka upewe. Na kila mahali, kila mradi nataka apewe pesa. Milioni 600 hiyo ingekuwaje? Kuna kitu kingefanyika? Okay. 15 amechukua 12, imebaki milioni 3. Unakwenda kufanya nini? Umetangaza tendo, huyu uliompa tenda kutengeneza hiyo, utamlipa nini? Unakwenda kujidhararisha. Awamu ya kwanza ni milioni 12 chap. Hizo ndizo zilizopewa diwani milioni 12. Na alisema alipewa yeye. For what purpose? We don't know. Hakutaka kufafanua. Zilikwenda wapi? Kufanya nini? Ndio utaratibu. Alikopa kwa nani? Pesa ya umma inakopeshwa? Pesa ya mradi? Ulishasikia pesa ya mradi inakopeshwa? Pesa za serikali ya wananchi kwenye mradi zinakopeshwa? Ni SACCOS hiyo? Au ni TASAF? Sijui nini hii wanaopewa vikoba? Kweli pesa inayokopeshwa ni pesa ya 442 ile iliyotolewa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu, ndio inayokopwa. Ndio inayokopwa pesa pekee yake serikalini hiyo. Wewe unakopa pesa ya serikali kwa mtindo upi? Wewe ulisikia wapi wewe? Hata kama ni kukopa, kuna taratibu zake, kuna kamati zinazohusika. Lazima upeleke maombi, uandike pesa unakopa na unafanyia nini, ukubaliane na andiko lako. Sasa jamani, huu ni wizi, sio kumkopa huo bwana. Akionekana wewe unamchallenge, hukubaliana, anakutishia kwamba mimi ni fulani, usalama wa taifa, sijui nini, sijui nini, ili uogope, uingie upepo, uogope, umwachie. Mimi nikasema hapana, sitishiwi mimi nyau. Mbele ya haki ya wananchi sitishiwi mimi. Sasa sitaki kupigana kwenye ofisi ya chama pale. Kunitishia tukana, nikamwambia njoo jaribu uone nikutoa utumbo. Na watu ashukuru Mungu kwamba wenye viti wenzangu waliniambia na mwenyekiti wa chama na Wacha. Ningemfanya kitu mbaya. Maana it was too much. Wewe unakula pesa za watu. Unatishia watu. Wachukue sheria. Sheria ifuate mkondo wake. Sheria ifuate mkondo wake. Pesa imetolewa tarehe 15 kama nilivyokuambia. Mwezi wa 11 2022. Katikati hapo tulikuwa tuna pressurize ili tupate vikao vya nini? WDC, na yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mtendaji ni katibu wake, ndio nakaa wapange. Sasa kila akiambiwa anasema, oh, nina dharura na kwenda Dodoma. Na dharura na kwenda Zanzibar. Jamani kikao. Oh, ngoja ninakwenda Dodoma. Ninakwenda Zanzibar. Huko unakwenda kufanya nini? Wenye viti wote kauli yetu ni moja, na ndio maana tumeandika barua, tumeisaini. Tumeandika barua, tumesaini, tumepeleka kwenye chama ngazi ya kata. Kwa sababu huyu anatakiwa aajibike kwenye kamati ya kata kutoa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hicho tukifanya amekwamisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunangojea majibu yetu. Popote pale tutakwenda tutazungumza hiyo. Kwani mimi namuogopa? Kule na wananchi ili kutetea nini? Kusimamia huduma za kijamii na miradi ya kimaendeleo ya kijamii. Sasa kama tunapewa pesa kodi ya wananchi tunapeleka Tumboni Street, wewe tunafanya nini? Leo tunakwenda tunalalamika, jamani, hey, hatuja, kumbe tumepewa fedha.
Mimi naitwa Godfrey Andrea Molel, mwenyekiti wa mtaa wa Sanawari. Tulikuwa na shida ya barabara shule ya msingi Sanawari. Barabara ilikuwa ni shida kubwa. Mbunge alitoaga shilingi milioni 5 kwa ajili ya kujenga, yani hela ya jimbo kaja kwenye kata yetu. Mheshimiwa diwani akakataa hiyo hela. Na kwa tumetaka kuelekeza kwenye barabara ya shule ya msingi Sanawari. Alivyokataa hiyo hela, hela ikarudi kaenda kwenye kata nyingine. Tulipokosa hiyo hela, tukakaa kwenye ODC, tukajadili barabara Sanawari ni mbovu, tulikuwa wenye viti 6. Tukapiga mahesabu hela hakuna. Mwenyekiti wa chama Juliana Paulo Molel akaongea na mbunge. Tukaenda tukakutana na mbunge kwenda kumuomba atupe hela ya jimbo kwa ajili ya kutengeneza barabara Sanawari. Na pale tukakutana na mbunge, tukalia, tukamuomba, tukakutana kama wenye viti 6. Akasema sitawapa hela, lakini kwa nini mmekataa mwanzo tu hatujui. Basi akasema nendeni kaeni msubiri tutawawekea hela. Muda sio muda kweli mwezi wa 11 kitu kama hicho mwaka jana akatuingizia milioni 15. Ikaelekezwa Sanawari, barabara ya Sanawari kutengeneza. Tulivyoingiziwa hela tukakaa. Wakati huo kuna miradi inaendelea ya ujenzi wa shule ya msingi Kijenge na shule ya msingi Sanawari. Maana halmashauri watupa milioni 20 shule ya msingi Sanawari. Walivyotupopewa hela tukaanza miradi kwa pamoja. Tumeanza miradi kwa pamoja, mheshimiwa diwani akaja na barua kwamba ameambiwa yeye asimamie nini barabara kwa milioni 15. Nikamwambia hapana, haiwezekani kwa sababu nataka tukae kwenye ODC tuchague kamati tuweze kuweka hela kwenye mahesabu. Akasema nimeambiwa nisimamie mimi na mtendaji. Tukakaa tukaendelea, tunaendelea na mradi wa ujenzi wa soko la Sanawari, hapo tumepewa milioni 30. Baada ya muda kidogo ikaja ukaguzi wa wilaya. Kaja DC kuja kukagua miradi. Kukagua miradi kaja Sanawari, kaza Kijenge. Alipoanza Kijenge akaenda akakuta Kijenge kuna mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kijenge, diwani alimdanganya anataka kutoa milioni 18. Mheshimiwa Chacha jasiri wetu akazuia. Akaja Sanawari, shule ya msingi Sanawari anataka kuchukua milioni 5, nikazuia. Tuko na mwalimu mkuu. Kumbe akatua mshamdanganya mtendaji atoe milioni 12. Mtendaji wetu alikuwa apata ajali. Alikuwa anafahamu aina yote. Akamdanganya atoe milioni 12 kwenye account. Mtendaji bila kujua akaandika muhtasari bila ODC kujua, akatoa hela. Kutoa hela tukamwambia mtendaji, vipi umetoaje? Sema nimeambiwa diwani nitoe hela, lakini nimetoa hela jioni nikamkabidhi ili asubuhi anipe. Kwa sababu gani? Anadai kwamba amemwambia hela tutoe kufanya nini? Tuajiri vijana tuwape kazi ya kufeka nini? Soko. Wakati huo soko ilikuwa inaendelea na kazi. Mtendaji kamwachia hela, alipomwachia hela asubuhi kwenda, mtendaji haipo, si Dodoma, si Dar es Salaam, si na nini, ikaisha. TAKUKURU akaja wakagundua hilo, nikaitwa mimi Akaitwa mtendaji akahojiwa na TAKUKURU kamhoji, nikaitwa nikahojiwa. Tulikuwa nakataa kwamba hela haijatoka, nilikuwa sijui kama hela imetoka. Baadaye tumegundua kwamba hela imetoka, nikamwambia Mheshimiwa Chacha, hapo ni mwenyekiti wetu hapa Sekei, kuna hela imetolewa, naomba tukachukue bank statement. Tukaenda tukachukua bank statement kwa kutumia secretary mmoja kuangalia kweli hela imetolewa milioni 12 bila sisi kutoa ridhaa. Basi tukakaa tukadiscuss, tukakaa. Mtendaji wakati huo akaja akamwambia sema ukweli kwenye ODC. Mtendaji akaongea kweli, akasema mimi nimedanganywa, nimeenda kutoa hela, fanya. Akaongea kama ilivyokuwa. Diwani akakiri kupokea hizo hela. Kama utalipaje hizo hela? Sema nipeni wiki mbili tatu nitalipa hela. Tukasubiri. Baada ya muda tumekaa kwenye ODC fulani ya dharura, akatoa milioni 1. Tukamwambia iwekwe kwenye akaunti, lakini andikwe kwa jina lake kwamba diwani alichukua milioni 12 ameamua kurudisha kwa shilingi, akarudisha shilingi milioni 1. Ya bado milioni 11. Tukakaa. Baada ya kukaa, tukakaa tena ODC ya dharura. Akasema kuna mradi uliko na Urei ya milioni 30 ya barabara. Nimeweka TARURA tayari. Na TARURA ndio atafanya kazi. Nikamwambia no, tukae tuchague kamati, tufuate taratibu zote. Diwani akawa mbabe. Kwanza akanitoa nje ya kikao mimi. Akamsimamisha nani mwenezi wa kata. Akamwambia kaa chini usioji, ubabe tu. Nikatoka mimi nje nikarudi tena baadaye ndani baada ya kushoshwa kwamba arudi. Sasa tukawa tunamhoji kuhusu hiyo milioni 30, akasema TARURA ndio atashughulikia. Kuangalia budget ya TARURA ni shilingi milioni 30 hiyo hiyo. Kaambia kwa nini hela ishie 30 yote, tutakuwa hela ibaki? Katokea hivyo hivyo, bahati mbaya ile siku mtendaji anaongea kwamba umechukua hela na hela umekwenda nayo wewe. Baada ya kuanza kikao akasema atarudisha hela, akamwambia mtendaji, umenifunua utaniona. Utaniona. Mtendaji akamwambia umefunua utaniona. Kabla ya hapo alimpa 300,000 ili akimbie. Kwamba kumenuka, ondoka, ondoka. Hiyo ni shahidi upo na mashahidi wapo. Mtendaji ahame, yani akimbie sababu kwa ile milioni 12. Mtendaji akasema sio nitaondoka. Akamwambia mtendaji usiondoke. Na ushahidi upo, maana watendaji wa mtaa wanafahamu hilo. Basi katokea hivyo, ndio amechukua hiyo hela na ndio sasa anarudisha kidogo kidogo. Lakini mpaka sasa hivi mradi wa barabara Sanawari imesimama kutokana na diwani kuchukua pesa. Na bahati nzuri mimi nimejua TAKUKURU, nikaenda TAKUKURU nikawaeleza kwamba diwani amekubali na mtendaji wetu ameshakufa. Lakini milioni 1 amesharudisha, bado milioni 11. Akaniambia basi tutambana huyo huyo. Tutasubiri mpaka sasa hivi tuangalie itakuwaje. Diwani wote anatumia ubabe. Diwani anatumia ubabe kama yeye diwani hataki tufanye kikao pamoja kutoa, yani kufanya ushirikiano, maana mipango ya halmashauri kama sisi ODC itakuwa tukae, kama kuna hela imekuja tunakaa pamoja tuna discuss na inatolewa. Lakini yeye ametumia ubabe wake kwa kama diwani kuwanyanyasa viongozi wengine na kuchukua hela ya serikali bila kushirikisha ODC ambapo ni kamati ya maendeleo ya kata. Huyu diwani ambapo anachukua hela fedha zetu, kwanza arudishe fedha. Na asharudisha fedha, kamati ya maadili ya chama ambapo imemweka madarakani impeleke. Na ikiwezekana hata sasa hivi tunavyoongea, mheshimiwa nani mtendaji wetu ameshafariki. Kwa hiyo ushahidi wa na bahati nzuri alifariki kwenye muhtasari wetu tuliokaa kwenye ODC amekiri kwamba amechukua hela na imeandikwa. Kwa hiyo kufa kwa mtendaji sio tatizo kwamba diwani amekwepa kulipa hizo hela, maana tayari ameshakiri.